Watu wengi wamekuwa na maswali wakijiuliza, je, ni nini hatma ya timu ya wananchi Yanga Sports Club kwenda hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya ushindi dhidi ya TP Mazembe? Moja kwa moja tunafahamu ya kwamba amekwisha kusafiri kuelekea pale Mauritania, ambapo hapo wamewafuata Al Hilal Omdurman. Kikosi hichi kinachoongozwa na Ibenge ni miongoni mwa makocha bora kwelikweli na ni miongoni mwa makocha wazuri, lakini uzuri ni kwamba Ibenge ni miongoni mwa makocha ambao wanazifahamu haswa timu za Tanzania. Tumeshuhudia namna ambavyo Hilal walipata matokeo katika mchezo wa awali walipocheza na wananchi katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Haikuishia hapo, Ibenge amekuwa akikiongoza kikosi hicho kwa uzuri kabisa na tukishuhudia akifanya balaa kubwa kwelikweli ambalo ameendelea kulitenda kwenye mechi mbalimbali. Lakini mechi inayofuata ni dhidi ya wananchi Yanga Sports Club pale Mauritania. Na mchezo huu uzuri ni kwamba unakwenda kuchezwa katika miongoni mwa viwanja ambavyo bila shaka kila mmoja anavifahamu na bila shaka kila mmoja anaelewa ni miongoni mwa viwanja ambavyo vinatumika haswa ukifika pale Mauritania. Ngoja nikwambie jambo kama tu ufahamu. Yanga Sports Club wananchi wao watakuwa katika uwanja wa Stade de la Capitale kukipiga dhidi ya Al Hilal Sports Club. Mchezo huu unachezwa saa 4 usiku siku ya Jumapili. Wao pale Mauritania wana kazi ya kuhakikisha wanapata matokeo kwenda katika hatua inayofuata. Itatokana na matokeo ambayo watayapata hapa. Je, wananchi watatoboa? Hatma ipo mbele ya Al Hilal. Anahitaji kupata ushindi katika mchezo huo ili aweze kujitengenezea njia kwenda hatua ya robo fainali. Mbivu ama mbichi itakwenda kujulikana. Ibenge atakwenda kufanya nini kwa wananchi na wananchi watakwenda kufanya nini kwa Ibenge? Hii ni MSJ TV. Maswali ya majibu haya yatapatikana mara baada ya dakika 90 za moto kwelikweli. Lakini nawe tuandikie maoni yako. Je, ni yapi? Una matumaini ya wananchi Yanga Sports Club kwenda katika hatua inayofuata? Usiache kusubscribe, like na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.